At the end of the day utajua kabisa kuwa huyu mtoto Mungu yuko pamoja na yeye. Wakati labda una struggle, unataka aende kwenye kitu ambacho wewe unakipenda, lakini unaona mtoto ana flow kwenye area nyingine, hebu msupport, hebu muombee, alafu utaona jinsi ana maximize ile potential aliyonayo ndani yake na kwa ajili ya kingdom ya Mungu.
Kabisa mimi na support hiyo 100%, na nimekuwa mtumishi kwa miaka mingi. Nimekutana na changamoto nyingi sana ambazo wazazi wanakutana nazo na watoto. Lakini nataka kusema kwa wewe unayetufuatilia siku ya leo, kitu cha kwanza kabisa kitakachokusaidia kudili na issue nzima ya watoto, wewe tafuta kusudi la Mungu juu ya watoto. Alafu pia ujue wale watoto Mungu amekupa kama wakili wa kuwatunza, sio mali yako. Na hili ni tatizo lingine ambalo watu wanakuwa nalo. Huwa watu wanajisahau, wanafikiri watoto ni mali yao.
Ni wa kwao, yeah.
Na unapomnyang'anya Mungu ile ownership ya watoto, unasema ni wa kwako, ndio
Ndio wanakuwa tatizo.
wanakuwa ni tatizo. Lakini lazima ujue wale watoto ni wa Mungu.
Ni wa Mungu
Yeye Mungu anawajali wale watoto kuliko wewe unavyowajali.
kuliko unavyowajali. Yes. Yeah.
Sasa usimnyang'anye Mungu ownership yake, kwa sababu unaweza ukawa na mtoto leo, kesho ukaondoka. Unafikiri mtoto ataweza kusurvive?
Kwa mfano kuna kipindi nilikuwa nyumbani, huwa nina tabia ya kuamka kuomba kabla ya kwenda kazini. Siku hiyo nimelala, nimechoka kidogo, lakini Roho Mtakatifu akaniamsha vizuri saa 9 kuomba ili ni kama kawaida yangu. Na sometimes unaona kama ni routine yako. Lakini siku hiyo nikasema ngoja tu nijipe tano bora, unajua unajinyoosha nyosha kitandani kidogo, nikakuta shetani kanichukua usingizi au nikasinzia. Nikaamka ni wakati wa asubuhi wa kwenda wa kujiandaa kwenda kazini. Lakini wakati ninatoka nimeshajiandaa, house girl aliniambia kwa mtoto alikuwa mwanangu mkubwa yule alikuwa na miaka kama 11, 12, sikumbuki vizuri. Lakini alikuwa hajamaliza assignment yake, hajamaliza homework yake. Sasa mimi nikawa namwambia kuwa kabla gari halijaja kukuchukua, malizia assignment yako. Ilikuwa sio tabia yake kutokunijibu kitu chochote. Ilikuwa sio tabia, yani angeniambia tu mama, au nitaandika nikiwa kwenye gari, au nitafanya nini au chochote. Alinyamaza kimya, akawa ananiangalia, na mimi mwenyewe nikawa nimechanganyikiwa. Nikasema yani naona uchungu fulani ukaingia ndani yangu kama ule ulimuingia Yona. Kuwa huyu mtoto sasa anisikilizi, ndio amekuwa mkubwa mbona? Na kwa vile nilikuwa na haraka, nilikuwa na wahi maombi ya asubuhi kanisani ndio niingie kazini, nikaondoka. Lakini kile kitu kiliendelea kuniumiza humu ndani, kile kwa nini mtoto wangu hajanijibu chochote, ameniangalia tu, na ilikuwa sio tabia yake. Unajua mtoto ukimsemesha kitu anaweza akakwambia, akakujibu akaanza, mama ndio sijamaliza, au hili swali nilishindwa, labda nitaenda kuuliza au nitafanya labda hata nikiwa kwenye gari au nikiwa shuleni. Hakujibu, aliniangalia hivi. Sasa Mungu akaweka uchungu fulani ndani yangu. Nikaenda naenda na karibu naingia kanisani, nilikuwa tunafanya pale Lindi Street, tunaingia kwenye maombi ndio tunatoka tunaenda kazini. Mungu akaongea na mimi ndani. Akasema unaumia nini? Unaumia nini kwa ajili ya huyo mtoto? Sio wa kwako, ni mtoto wangu.
Sawa kabisa.
Wewe nimekuamsha uombe, hukuomba. Mimi naumia kiasi gani?
Sawa kabisa.
Umeona? Nikajifunza, yani pale niliingia kwenye toba kuwa na ule uchungu ulioko ndani yangu ukaondoka. Yaani kumbe Mungu aliingiza uchungu fulani ndani yangu kama ule wa Yona, akaingizwa uchungu fulani. Mungu akaingiza uchungu ndani yangu kwa huyu mtoto yani ndo anisikilizi au ndio hivi, au babake kwa vile hayupo hapa. Nikawa nafikiria, Mungu akaniambia unaumia nini?
Na hapo
Huyo mimi nimekuamsha uombe, hukuomba. Mimi naumia kiasi gani? Unaona, nikajua kuwa hawa watoto sisi sio wa kwetu, ni wa Mungu.
Sio kwetu, sio kwetu kabisa. Na hili ni jambo ambalo watu wengi hawajui. Nimekuwa nikifundisha series moja ya mtu mmoja anaitwa Yusufu kwenye Biblia. Na Biblia inatuambia kwamba Yusufu aliuzwa na ndugu zake.
Akaenda akapelekwa Misri.
Mm.
Lakini alipofika Misri akauzwa kwa mkuu wa maskari Potifa.
Potiphar. Mm.
Alafu sasa kitu kimoja ambacho Biblia inasema, nyumba ya Potifa ikabarikiwa kwa sababu ya Yusufu alikuwa anamcha Mungu.
Mm. Mm-hmm.
Unaona hiyo?
Mm-hmm.
Kwa hiyo maana yake ni nini? Mzazi ukiwa unamcha Mungu, mtoto wako anabarikiwa.
Anabarikiwa, si ile anasema nitabariki uzao wa tumbo lako kwa sababu wewe unambariki Mungu. Anasema nitabariki uzao wa tumbo lako.
Sasa kuna vitu viwili hapo pia lazima watazamaji wavielewe kwa makini.
Mm. Mm.
Unaweza ukawa pia uko sawa na Mungu, unafanya vitu kama Mungu anavyotaka, lakini mtoto akaingia kwenye njia ambayo sio sahihi.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Sasa inapotokea mazingira ya namna ile, hapo tunajua sasa hii ni vita, ni shambulizi limefanywa na shetani.
Na hata hivyo mchungaji, hata hivyo ile Daudi sasa aliyosema, mimi nilikuwa kijana mpaka nimezeeka sijamuona mwenye haki wa Mungu aki ombaomba au mtoto wake akipata shida. Au kwa hiyo ina maana sasa hata kama shetani anataka kuleta, ameingiza au Mungu ameruhusu jaribu la watoto, at the end of the day Mungu anawashika tu somewhere, atawashika tu.
Lazima atawashika. Ndio nilikuwa nasema linapokuja kama jaribu, Mungu anapambana nalo, kwa sababu hilo linakuwa ni jaribu limetoka nje kwa shetani.
Mm. Atapambana nalo, limetoka.
Sasa una ujasiri wa kwenda mbele za Mungu na kuomba, kwa sababu unajua huyu tayari ni vita imeingia.
Yes. Mm, mm.
Lakini kuna ile vita ambayo mzazi mwenyewe unasababisha. Ndio pale sasa Eli aliwaambia watoto wake, kabla Eli watoto wake Hofni na Finehasi hawajafa, Eli aliwaambia watoto wake akamwambia, mnapogombana nyie kwa nyie, mnakwenda kwa Mungu anawapatanisha, mnakwenda mnamlilia Mungu.
Exactly, yeah. Mm. Mm. Mm-hmm. Yes.
Lakini akasema nyie mmegombana na Mungu mwenyewe, nani atawasaidia?
Na Mungu hakuna.
Unaona inavyokuwa.
Mm.
Kwa hiyo lazima wewe mzazi uwe nuru, uwe taa, uwe chumvi, uwe barua.
Mm. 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 Mm.
Watoto wakikuona wanamwona Mungu, aweza akakuacha.
Na Mungu hawezi kukuachia watoto wako. Yaani kama mtumishi wa Mungu anavyosema hapa, jamani, sisi tuendelee kuishi maisha ya kumpendeza Mungu.
Basi
Sisi tuendelee kung'ang'ana, hata kama huko nyuma tulizembea, hata kama huko nyuma, hebu kama mchungaji hapa alisema, anza kwa toba, omba toba.
anza
Na zaidi ya kuomba toba pia omba rehema kwa hao watoto ambao tayari wameshaenda mbali na kweli ya Mungu. Hebu endelea kuomba rehema kwa ajili yao, endelea kuomba rehema kwa ajili yao. Mungu anasema fadhili zake ni za ajabu.
Kila siku.
Mungu anasema yani fadhili zake ni mpya kila siku.
Ni mpya kila siku.
Kwa hiyo mimi ninataka kukuambia mtu unayetufuatilia, umeshaona, usikate tamaa kwa ajili ya mtoto wako, kwa sababu Mungu ana mpango na mtoto wako, si wewe.
Usikate tamaa kabisa.
Usifikiri huyu mtoto atanisaidia tu zeeni, labda huyu mtoto atanijengea nyumba, huyu mtoto atanili, lakini ujue Mungu ana mpango naye. Na kwa sababu Mungu anataka lile kusudi la mtoto wako litimie, Mungu hata kuacha. Endelea kuomba rehema kwa ajili ya huyo mtoto. Endelea wewe umeomba toba, endelea kutembea sawa na Mungu, na utaona Mungu akigeuza. Kama aliweza kupasua bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakapita, sio shida kumrudisha huyu mtoto wako akae katika njia inayompendeza Mungu.
Hawezi. Kabisa.
Kweli
Hiyo ni kazi rahisi sana kwa Mungu.
kabisa.
Wewe mwenyewe mzazi anza kuchukua hatua kubadilika. Sasa shida kubwa, wazazi wanataka watoto wabadilike na wao hawajabadilika.
Exactly. Hapo umeongea pointi nzuri.
Haiwezekani.
Hapo umeongea pointi nzuri kuwa anza kubadilika wewe mzazi. Anza kujua kuwa mambo yanayoendelea kwa mtoto wangu nimeyasababisha mimi. Yaani anza kusema sikusimama mimi kwenye nafasi yangu. Yamkini ningesimama kwenye nafasi yangu mtoto wangu asingefika hapo alipo. Kwa hiyo anza wewe kubadilika, anza kuomba toba wewe mwenyewe, anza kumwambia Mungu, nitasimama katika zamu yangu sasa, nione lile ambalo Mungu utakaloniambia kwa habari ya watoto wangu. Anza wewe kusimama, utajikuta Mungu anaingilia kati na Mungu, kwa sababu Mungu anawatamani hao watoto ambao wameenda mbali na kweli ya Mungu, hawako tena. Mungu, shetani amewachukua kwenye kingdom yake. Mungu anataka warudi, kwa sababu anasema hapendezwi na mwenye dhambi mmoja afe katika dhambi yake.
Sawa kabisa.
Mm.
Na utaona labda watazamaji, ili jambo mnaweza mkawa mnalifahamu vizuri sana. Biblia inatuambia vizuri kwamba enyi wazazi, wazazi, inazungumzia mzazi, inasema enyi wazazi, waleni watoto wenu katika njia iwapasayo, njia ya Bwana.
Mm. Mm. Mm.
Tunakwenda pamoja, hilo ni andiko.
Mm. Mm.
Lakini utakuta mzazi hawezi kuomba.
Mm.
Inapofikia wakati wa kuomba, anamwambia mtoto wake aombe.
Mm.
Mtoto unaweza ukamfundisha kuomba, lakini ule mzigo wa kifamilia mtoto hawezi akajua.
Mm. Hawezi.
Hawezi akajua mapigo unaokutana nayo kazini.
Mm.
Yaani mdogo hawezi akajua.
Mm. Mm.
Hawezi akajua changamoto ambazo mnazo labda wewe na mume wako.
Mm.
Mtoto hawezi akajua. Kwa hiyo hata kuomba kwake kunakuwa ni kudogo sana.
Mm.
Wewe mzazi ndio unatakiwa ujue kuomba.
Mm.
Sasa wazazi wengi hawajui kuomba. Na kama hujui kuomba, huwezi ukamwongoza mtoto vizuri. Lazima ujue kuomba.
Mm.
Yaani hiyo ni lazima. Sawa kabisa.
Na kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu, kwa sababu kuomba na kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu, kwa sababu kutembea katika ukamilifu, kutembea katika uaminifu, anachokihitaji sisi ni kuwa kama uwakili, kwa sababu sisi tumekuwa ni mawakili. Anasema anachokihitaji katika uwakili ni uaminifu. Tutembee katika uaminifu mbele za Mungu. Umeona? Kwa hiyo Mungu pamoja kama mtumishi wa Mungu anaposema hapa tuweze kuomba, kwa sababu mambo mengine hawezekani pasipo kufunga na kuomba.
Haiwezekani.
Yaani tunahitajiwa tu watu ndio tunaweza kumshinda shetani. Kuwa tu, katika maombi yetu tunayoyapeleka mbele za Mungu, na yatakamilishwa na ule ukamilifu na ule njia tunayoitembea ambayo inampendeza Mungu. Mm.
Na hiyo ni muhimu. Mimi Mungu amenijalia na vijana wawili. Na hao vijana wangu wawili ambao Mungu amenipa wameshazoea kuona niseme njia zangu zote.
Mm.
Kama ni kuomba, wananijua baba ni muombaji.
Mm.
Kama ni kuliapply neno kwenye maisha kila siku, wanaona naliapply neno katika maisha yangu ya kila siku. Na matokeo yake sasa kijana wangu mkubwa ni mchungaji wa vijana katika huduma yetu.
Mm. Mm.
Lakini kijana wangu wa pili pia yuko kwenye mambo ya sound ndani ya kanisa.
Mm.
Na kufanya mahubiri yuko kwenye department na watu wengine kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri.
Mm. Mm.
Wote wako kwenye huduma. Sasa mara nyingine watu wanajiuliza, mchungaji, inawezekanaje watoto wako wote wanamheshimu Mungu?
Mm.
Wanaona ninavyoomba, wamezoea kuniona naomba nalia.
Wanaona. Mm. Mm. Mm.
Wakisikia sebuleni kuna kelele, uwezo wakatoka wakasema ni mwizi, wanajua baba anaomba.
Mm.
Sasa hiyo ni njia muhimu sana ambayo watu siku hizi hawapendi.
Yeah.
Watu hawapendi kuomba, watu hawapendi kusoma neno la Mungu.
Mm. Mm. Uvivu, uvivu.
Uvivu. Sasa wakishakuwa na uvivu, huwezi ukamwona Mungu.
Mm.
Yesu alitumia robo tatu ya maisha yake kwenye maombi.
Ya, tena hapo mchungaji unavyosema ni kweli, watu ni wavivu, hawataki kuchukua gharama, hawataki kuhesabu gharama, wanataka miujiza, wanataka mtoto wangu ana tatizo hili, ana tatizo hili, hajiangalia, anasema ngoja ning'ang'ane na Mungu. Na kung'ang'ana na Mungu lazima usacrifice, lazima usacrifice muda, uingie kwenye maombi, usome neno, usimame na ahadi za Mungu. Lakini watu wanataka piga simu mchungaji fulani, mchungaji fulani aombe, aniwekee mikono, au nina tatizo, nataka huyu na huyu huyu. Unaona watumishi wengine wakubwa, ujue na huyo mtumishi naye ana njia yake na ana njia yake ya kung'ang'ana na Mungu. Kwa hiyo na wewe watu Wakristo wengi wamekuwa ni wavivu. Wamekuwa ni wavivu. Kwa kweli, kama tunataka tumuone Mungu kwenye familia zetu, tuache uvivu. Tuache uvivu, tuung'ang'ane na Mungu, tuone kama huyu Mungu ambaye amesema kabisa sitawaacha wala sitawapungukia, kweli ashindwe kukutana na mahitaji yetu.
Na hapo Minister Esther, nikwambie kitu kimoja. Mtumishi mmoja wa Mungu aliniambia, akasema watu hawamtaki Mungu, hawamtaki Yesu, wanataka vitu vya Yesu.
Mm. Mm. Ya Yesu.
Lakini hawataki habari ya kumjua Mungu.
Mm.
Wanataka vitu vya Yesu, wanataka uponyaji wa Yesu, wanataka baraka za Yesu, wanataka mafanikio ya Yesu, lakini hawana mpango naye.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Na ndio maana Biblia inatuambia kuna wakati Yesu aliwageukia wale walikuwa wanamfuata, akasema, nyie hamnifuati mimi kwa sababu mnanipenda, mmekuja kwa ajili ya mikate.
Mm. Mm. Kwa ajili ya mikate, yeah.
Kwa hiyo Wakristo wengi wanakuja kwa Yesu kwa sababu ya vitu, sio kwa sababu wanampenda Yesu.
Mm. Yes.
Na utaona vipi hawampendi Yesu?
Mm.
Utaona kwenye utoaji. Wakristo wengi sio watoaji.
Mm.
Nimeandika kitabu kimoja kinasema kwa nini Wakristo wengi sio watoaji.
Mm.
Nitakupatia kopi moja hicho kitabu, kwa nini Wakristo wengi sio watoaji.
Thank you. Mm.
Sasa unakuta Mkristo hataki kutoa. Nilikuwa nasoma statistics ambazo zimetolewa siku za karibuni. Wanasema Wakristo wengi wanaopokea dola 70,000 kwa mwaka kwenda juu wanatoa less than 1% kwa ajili ya Mungu.
Mm. Oh.
Alafu wale wanaopata dola 20,000 kurudi chini ndio watoaji wakubwa kwenye kanisa. You cannot believe.
You can't believe.
Sasa unakuta hawa watu hapa ambao wanakaa hapo wanafanikiwa, alafu wanamsahau Mungu, ndio unakuta wanakuwa na machangamoto makubwa sana.
Ndio machangamoto yanazidi.
Magonjwa, kansa, sijui magonjwa ya moyo, sijui pressure, ndio wamejaa nursing home.
Mm. Mm.
Ukienda huko utasikia watu wazito wazito, kwa sababu watu ambao hawana pesa hata nursing home hawaendi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini utakuta wale watu wenye pesa, wenye nini nini, wanafika mwisho unakuwa sio mzuri, unakuwa sio mzuri.
Mwisho wao unakuwa sio mzuri, na ndio maana Daudi alisema hao angalia miisho yao inavyokuwa. Mm. Mm.
Alisema hivyo Daudi, alilalamika kipindi fulani akasema, Mungu, hebu angalia watu wasio haki, wasiokujali ndio wanafanikiwa.
Mm. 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 Mm.
Lakini wakasema, mbona sisi yani tunaokucha wewe, tunakupenda, tunakuheshimu, mbona tunakuwa duni?
Tunampenda Mungu, tunaku mm.
Na hata Malaki alizungumza pia hilo neno, kama unakumbuka, Malaki pia alizungumza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inawezekana na wewe mtu unayetufuatilia unaweza ukaona kwamba pengine watu ambao hawamjali Mungu, wasiomheshimu, wanaofanya mambo yao ndio wanaofanikiwa. Hili jambo Daudi alikutana nalo, Nabii Malaki alikutana nalo, lakini Daudi alisema, Mungu alimwambia angalia mwisho wao, mwisho wao unakuwaga sio mzuri.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mimi niseme kwamba ukitaka watoto wako waje kwenye mstari, wewe mwenyewe kielezo cha kumtafuta Mungu.
Mm.
Huwezi ukaniambia kwenye familia baba na mama wanafanya kazi wiki nzima, hawaendi kanisani, watoto wako hapo nyumbani wanacheza game asubuhi mpaka asubuhi, hawana mpango na Mungu.
Mm.
Baba una mpango na Mungu, mama una mpango na Mungu, watoto wana mpango na Mungu. Hiyo familia lazima itafika mahali ita collapse.
Na hata hivyo mimi nimesha, hata majority mnaotuangalia, kuna familia za example hata nyumbani back home unakuta familia ambazo tunajuana sana. Unakuta maisha yao walivyokuwa wanaanza, labda familia zetu ilikuwa sio watu ambao wanajiweza, ilikuwa sio hata ukiangalia labda familia yenu pale mwanzoni mlikuwa mnaenda sometime hata nani kanisani hamna hata viatu the way mnavyokuwa, lakini wazazi walikuwa wanamheshimu Mungu kama ulivyokuwa unatushuhudia. Wazazi walikuwa wanamheshimu Mungu. Lakini ukiangalia sasa maisha yenu watoto, baada ya miaka wazazi wamezeeka, unakuta watoto wote ambao katika familia ni baraka, ni baraka. Lakini unakuta kuna familia nyingine walikuwa wana uwezo mkubwa, wamelelewa kimayai mayai, wamelelewa wana magari, wana nini, lakini unakuta miisho yao, kwa sababu walikuwa wamheshimu Mungu, wale wazazi hawana hata wa kuwazika.
Alafu makosa mengine ambayo wanaofanya watu wengi, na pengine wewe unaotufuatilia unafanya makosa, wanaacha kuwarithisha watoto kumjua Mungu, wanawajengea manyumba, wanawaachia kabla hawajaoza kwenye makaburi yao.
Mm. Mm. Mm.
Hizo nyumba wa jamaa wameshauza na hela wameshakula, na mara nyingine hata wanarushwa.
Wameshauza. Yes. Mm. Ni kweli kabisa.
Mimi baba yangu yuko hai mpaka leo.
Mm.
Usipokwenda kanisani hutakula na hautalala ndani, lazima ulale nje.
Mm.
Na sehemu ambapo tumekulia sisi kulikuwa kuna fisi usiku.
Mm.
Fisi wanakuja wanapiga kelele mpaka karibu na nyumba hapo. Mama ndani namsikia analia, baba, watoto wataliwa na fisi.
Mm.
Baba anasema wache walio na fisi, hawawezi wakaacha kwenda kanisani na bado wakalala kwenye nyumba yako, haiwezekani. Alikuwa ana sheria moja. Alafu alituambia kitu kingine, nikikuta unakunywa pombe au unavuta sigara na kuua, Anaongea maneno ya kupitisha pembeni pembeni, hata nakuwa alikuwa na mchezo.
Mm.
Na hata leo nikiongea naye, pamoja na kwamba umri wake umekwenda, lakini neno lake lina nguvu.
Lina nguvu.
Kwa nini? Kwa sababu anampenda Mungu. Neno lake lina nguvu sana.
Na anaona matunda ya watoto wake wote sasa wanamzunguka, wajukuu, wana blessing, kwa sababu hata kama wakati ule akiwa anawalea nyie, yamkini alikuwa hana hizo hela sana, alikuwa sio mtu wa kufanikiwa sana, lakini sasa hivi anakufa katika uzee mwema, uzee ambao unaona watoto wako wako kwenye familia zao, wako na wajukuu, nyumba zao zinaendelea, anazungukwa na wajukuu na nini na vitukuu. Unaona unakufa katika uzee mwema.
Mzee mwema kabisa.
Yeah.
Yaani mzee mwema kabisa.
Kwa hiyo tuwaambie watazamaji wetu, Mungu hawa watoto aliotupa si wa kwetu, sisi ni mawakili tu. Na ndio maana anatamani sana aone mtoto wako anaenda katika njia inayompasa, na atakusaidia. Na kama wewe utaalign na Mungu, lazima Mungu atakusaidia ili watoto wawe faida kwenye kingdom yake. Ninakushukuru sana. Kama utaweza kuzungumza maneno ya mwisho ya ku finalize kipindi chetu cha leo, karibu sana.
Basi mimi nikushukuru sana Minister Esther kwa kunikaribisha katika kipindi chako cha leo. Na kama ni neno moja au mawili ningependa kuachia wanaotufuatilia, wanaotusikiliza, ningesema jambo moja kubwa. Hakikisha wewe mzazi, baba, mama, jenga uhusiano na Mungu. Cha kwanza, kabla hujalalamika watoto hawajabadilika, watoto wanakwenda vipi, anza kujenga uhusiano wako na Mungu. Nenda kanisani siku ya Jumapili. Kama Jumapili huwezi kwenda kanisani, nenda katikati ya wiki. Kuna makanisa ambayo yana program katikati ya wiki, nenda. Hakikisha unakuwa mwaminifu kwenye sadaka. Sadaka ni njia ya kumwonyesha Mungu unampenda, na sadaka ndio inaweza ikaleta hata ulinzi kwa watoto wako.
Unampenda. Kama Ayubu alivyokuwa na
Kama Ayubu alivyokuwa anafanya, alikuwa anakwenda kanisani na anatoa sadaka. Toa sadaka na wewe mwenyewe uwe kielelezo. Ukiwa kielelezo kwa mwenendo na usemi, watoto wataanza kurudi, wataanza kurudi. Kwa hiyo niseme wasikilizaji, amua kuanza kumtafuta Mungu, amua kuwa mwaminifu kwa Mungu, na mambo mengine yote Mungu atatekea.
Asante sana mchungaji kwa kuwa pamoja nami siku ya leo, na asante wasikilizaji wetu, wafuatiliaji wetu ambao mmeshiriki na sisi siku ya leo. Ninajua umejifunza kitu na ninajua una kitu hata cha kumfundisha mtu mwingine, kwa sababu kitu kikubwa ambacho ninataka ujue kuwa watoto wetu sisi ni mawakili tu, na Mungu anawaangalia sana, na Mungu amewaleta kwa kusudi maalum, na kwa sababu amewaleta duniani kwa kusudi maalum, Mungu anatusaidia ili kutimiza lile kusudi la watoto wetu chini ya jua. Kwa hiyo hata kama wameenda kinyume, wameenda mbali na ile kweli ya Mungu, kama mtumishi wa Mungu alivyotuambia kuwa anza kutoba na endelea sasa kuomba rehema kwa ajili ya hao watoto, na wewe uendelee kutembea katika njia inayompendeza Mungu. Na ndio maana neno la Mungu linasema yeye hata kuacha wala hata kupungukia, na yeye anabariki uzao wa tumbo letu. Kwa hiyo tunaamini kabisa lile kusudi ambalo Mungu ameanza kwenye maisha yetu anaenda kulikamilisha. Lile kusudi ambalo Mungu ameanza kwa watoto wetu anaenda kulikamilisha. Na kabla sijamkaribisha mchungaji atoe baraka za mwisho, ninataka kuambia watazamaji wetu, kama unataka unaweza ukashare na mimi kwa ajili ya ushauri na maombi. Namba yangu iko hapo kwenye skrini. Ninakukaribisha sana na Mungu awabariki sana. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Basi niende kuomba kwa ajili ya wewe ambaye unatufuatilia, ili mkono wa Mungu uwe juu yako na juu ya familia yako. Inawezekana unapita kwenye changamoto kubwa, watoto wanapita kwenye addiction mbalimbali, labda addiction za sigara au addiction za ngono Pornography, addiction za ulevi, na unahitaji Mungu akusaidie. Basi nitakwenda kuomba kwa ajili ya wote mnaotufuatilia. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa wema wako na uaminifu. Asante kwa sababu ni Mungu usiyeshindwa na jambo. Yamkini kuna mtu anayetufuatilia siku ya leo, lakini mtoto wake anapita kwenye addiction ya aina moja au nyingine. Inawezekana ni addiction ya sigara, inawezekana ni addiction ya madawa ya kulevya, inawezekana ni addiction ya mambo ya ngono, inawezekana ni addiction ya ulevi. Baba, katika jina la Yesu, siku ya leo Mungu, kutana na hiyo familia, kutana na hiyo kijana kwa jina lake. Katika jina la Yesu mgeuze Bwana. Wewe ni Mungu ambaye hushindwi na jambo lolote. Umesema tukiomba lolote katika jina la Yesu utatupa. Nasi Baba tunaomba hilo, ya kwamba watoto wetu, watoto wanaotufuatilia, wazazi wanaotufuatilia, Baba, ndoa zao zikapone katika jina la Yesu Kristo anayeishi. Baba na Mungu wangu, naomba na kushukuru. Amen. Na mbarikiwe na Bwana.
Na hapo ndio tumefikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Tunakukaribisha tena kushare hii linki na watu wengine waendelee kujifunza. Na kumbuka kipindi chetu kinakuja kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Tunakukaribisha tena katika vipindi vinavyokuja ili tujifunze pamoja, na Mungu awabariki.